Mradi almaarufu Ujuzi TekeTeke unaopaniwa kuwapa mafunzo ya kuinua vijana kaunti ya Makueni chini ya Gavana Mutula Kilonzo Jr. unalenga kuwatayarisha vijana hao kwa ajira mbalimbali na kuwapa nafasi za kujipatia mapato. Mradi huo unalenga kuwanufaisha vijana kimaarifa kwa kupokea mafunzo kutoka kwa wataalam hasa katika sekta mbalimbali.
Through the leadership of our governor, Honorable Mutula Kilonzo Jr., we train young people, and after the training, at the end of the 2 months training, we give them some capital. The league capital is in form of a tool, which is what they have been training. If it's a mechanic, we give them a mechanical kit. If it's plumbing, we give them a plumbing kit so that they can actually be able to start up operating, whether a small business. Some of them operate with their masters for some time, and then they can be able to branch out.
Mafunzo haya bila shaka yanawaandaa vijana kuchukua nafasi ambazo ni za kujisimamia kimaisha, kufanya maamuzi na kuchangia kikamilifu kwenye jamii. Tayari vijana 527 wamenufaika na baadaye kuanza biashara zao.
Kwa masyitwa nitawa John Manesa, nithitwe ndithukuma wia wa jua kali e kwa Kativanga vala utendee na wia okie alikilwa ni Ujuzi TekeTeke vala Kativanga angwatanisye namo kana wisethie natetheka kwisila miio ya uthukumi nundu Kativanga vau twekaa uthukuma twivundiwa na yu ila Ujuzi TekeTeke malikile mandethisye span toolbox sya uthukuma. Nyie numite Makueni County wodini ya Makindu, na vaa Makindu nivo nthukumaa vaa vetawa kwa Tom Garage kana Bamet vo niendee na uthukuma na spana isu siendee na ndethya.
Okay, I'm Dinda Michael from Kibwezi East, Thange Ward. Hapa ni Kinyambu, mahali nilifungua kazi. Tulipopata masomo kutoka kwa governor, tulifunzwa, tukashika vizuri. We are happy, we are lucky we had this opportunity. After that, tukapewa vifaa vya kuja kuanzisha kazi. Hapa ndo nilikuja nikaanzisha kazi yangu and I'm happy I'm doing well. Before nijue Ujuzi TekeTeke, I was a farmer. Nilikuwa nafanya farming. I was also doing mobile saloonist. Nilikuwa naenda tu kwa manyumba kubishia na kufanyia service. Hii program nilijua sana kupitia kwa mtandao. I saw that advertisement kwa mtandao kwa group plan nilikuwa. So I took that opportunity to apply. I say thank you to our able governor Mutula Kilonzo Jr. Ubarikiwe. Endelea na hii miradi na Mungu atakusaidia. Ninashukuru sana sana.
Hello everyone. Kwa majina mi naitwa Mutua Mila. I'm from Kaiti constituency, KA ward. I come from Bilini village and I'm 29 years of age. Niliweza sikia advertisement ya Ujuzi TekeTeke through our ward representative Miriam. Nikakuwa interested ku join Ujuzi TekeTeke program. After Ujuzi TekeTeke program kukua complete, niliweza join my youths wenzangu pia and nimewa train as well on carpentry and joinery. So for now naweza sema Ujuzi TekeTeke ilinipatia employment, nikapatia wengine zaidi. Kwa saa hii tunafanya kazi carpentry na tunapata pesa within our own area.
Kwa majina naitwa Irene Mary kutoka hapa Makueni County, Watenzio Ward. Kwa miaka niko na miaka 35. Ninafanya kazi ya kuuza hizi mayai na smoky. Sasa niko na miaka 3.5 nikifanya hii kazi, na ndio inanikimu kimaisha, ndio tegemeo langu, sina mahali pengine ninapotegemea. Ujuzi TekeTeke nilijua through officials wa Makueni County, ndio walinieleza na kisha ni wakaniita wakaniintroduce kuhusu hii Ujuzi TekeTeke, tukawasiliana nao wakaniita, ndio wakanipa hii trolley ninayofanyia kazi nayo. Before nijue Ujuzi TekeTeke, mwanzo nilikuwa nafanya kazi ya duka, then nikarudi nikaingia kwa kazi ya mayai vile niliona kazi imesorota wakati wa corona. Nikaingia kazi ya mayai nikaona inabakisha bakisha kidogo, Kuliko duka, na nikaona ni vyema niendelee na nikaendelea. So sikuwa na ujuzi sana ya mayai hadi wakati nilipatana na watu wa Ujuzi TekeTeke, wakanielimisha kuhusu mayai na smoky, vile naweza nikaendelea na hiyo kazi na ikanisaidia. Na kutoka nipatane na wao na wakanieleza na vile naweza kaa usafi, vile naweza kuwa ninajitegemea, nikawa ninajitegemea kuhusu kupitia hizo mayai na smoky, na ninaona ninaendelea vizuri. Ujuzi TekeTeke walinipatia trolley, mwavuli, apron. Kwa ufupi vile mnavyoniona, hiyo mali yote ni yao, ndio walinipatia na nikasikia nimesaidika sana. Hizo vitu nilianza kuzitumia kutoka wakati nilizipatiwa hadi sasa ndizo ninazotumia.
Kwa majina ni Christopher Mwendwa Paul, jina ya mtaa wananiita Chicha. Hiyo ndio jina inajulikana hapa mtaa ya biashara. Nimetoka Kilungu Ward. Kilungu Ward iko Kilungu Sub County, Makueni County. Niko 28 years old. Yeah. Okay, before hii program ya Ujuzi TekeTeke ya Makueni County, nilikuwa nafanya vitu mbili. Kitu ya kwanza nilikuwa nimefungua base ya kuuza maudi, sweatpants, M-Pesa. Ya pili nilikuwa nacheza ball, napata ile token napata. Ndio Ujuzi TekeTeke ikakuja through, nikaona hiyo program. Najua nilikuwa na passion ya kinyozi na beauty therapy. Kaona hiyo ya kinyozi kwanza ikikuja through, nitaanza nayo hiyo in future. Endelea nijue story na beauty therapy, kama ni class niende through, please nikicombine zote mbili pata najisaidia kwa maisha. County government ilinipea tools, ilinipea kiti, ikanipea sterilizer, ikanipea machine na ikanipea general, ilinipea startup key na token kidogo ya kuanzisha kuweka. At least tukapata imenijenga kidogo, sikuja kuanzia pale zero na pesa yangu. To be open, inanisaidia tena sana juu ni kama ni kitu income generating, ni kitu inaleta do as long as passion iko.
Masyitwa ni Faith Mwoki Kasilu, numite Mbooni sub county, Kalawa ward, Katangini market. Nina miaka 28, nithukuma wia wa tailoring. Ndanamba kumanya uvoo wa Ujuzi TekeTeke nautaa kiwu na mang'oi ngete kuu sokoni ngitwaa sukuluni ila yi vaa vakuvi na soko. Project ii ya Ujuzi TekeTeke namyonie itumitwe WhatsApp group ni ya Katangini, na nyila namyonie nususya na natwaa form kwa sub-ward admin. Naina experience, naendie school nasoma for one week na fees wa nayo konzani na undu, lakini wethia ndiai na vinya wa wambia. Training yai onzio na kau yai na maumu nundu takitaa move kuthi kwa yo kwasa, lakini nundu undu inawenda nekia vitii kuthi na kusyoka. Mayo meanu, lakini vayo na some challenges nundu itambaa syai sya kuwa ya kubidi auwe nikana withie no utonye kwivundisya na kiu uwie. Maye athuku no mekite vitii kutumanyisya nundu ila taiwa ni material no tatumia material mao kwivundisya. Ula wambundisye ni wambundisye kutila ngua na kukwatania ii ngua, sana sana ngua sya aka, kutuma ngua sya aka. Vai kindu ndesi kutuma nundu wamanyisye na ila ndaelewa ninaendeie na kwimanyisya na nesa kumanya. Nina face some challenges nundu ndiai na ukwati wa kumbania sindu isu ta materials ma kwivundisya na kukwata fare wa to and from kuthi kila muthenya na kusyoka, lakini nekio vitii kuthi na mau saa ila nakwata means na nesa kufaulu. Twamina training Ujuzi TekeTeke ni matu provide na mashini, matunenga kioo, matunenga vasi na matunenga table ya ukunia ngua vasi. Nanengwa immediately nundu ve compensation ila matu compensate ya transport itatumia nyina take advantage nakwata mbesa sya kwambia noka namantha nyumba naiva na nainambia na itenge ili isyo naendie naua no sindu ila main sya wia na noka navingua wia nambisa. Kimaisha nye nindethetye nundu yu tavu itina ndutaa kiwu oyu ni thani nundu wa kujivunia ndiamuka Nimine maundu makwa nikalatite nuke wiani.
I'm Alexander Wambua. I'm 24 years. I come from Makueni County, Otezio Ward. Hii nafanya kazi ya carpentry. Nilikuwa bado naendelea na hiyo kazi ya carpentry na sasa after information nikakuwa interested, nikaingiana naye. Nilijua mambo ya Ujuzi TekeTeke kupitia kwa wataalamu wetu from the county officers. Chenye kilinifanya ni join Ujuzi TekeTeke, the information I got from our officers, niliona ni kitu muhimu. Na nikasema sasa sita give up, acha niendelee na ni join. Yes, nilikuanga na ujuzi. Ndo sasa nikaamua after kujoin I gonna gain more experience. Yeah, nilifanyiwa training, nikaenda kwa Kisasi Furniture, who was my master, who was located at Wote. Nikafunzwa kupitia kwa Kisasi, nikajua mambo mengi. Kuna vitu zingine sikuwa najua kufanya kutoka, nikakuwa na experience ya kutengeneza vitu tofauti tofauti. Yeah, and then cooperate mpaka machines za kufanya mambo na furniture. Materials za Kisasi zilikuwanga enough. So chenye sikuwa naelewa vizuri ama ni machine tofauti, nilikuwa namuulizia ananifunza. Na baada ya training, Ujuzi TekeTeke walitupatia tools. So wakatupatia grader, wakatupatia drill, kuna spanner, kuna chisels. Yes, after kupewa hizo tools nilianza kuzitumia. Kwa kuwa hapo nyuma nyuma sikuwa natumia, nilikuwa natumia tu kitu moja at once, hizi zingine naomba, lakini sasa hivi niko na toolbox yangu, kazi yangu iko sawa. Kwa kuwa sasa venye sasa tulipatiwa hizo tools si kama kitambo. Juu sasa nilikuwa napatiwa kazi, unapata kazi ina take about 3 days kuanzia na kumalizia. Lakini saa hii napatiwa kazi, naenda kazi nafanya. So kama niko na hizo tools, lala njaa hapana.
Kwa masyitwa ni Jacob Mumo kuma Mbooni sub county, Waiyakako ward, Kavingo. Nthũkũmaa wĩa wa carpentry na welding na nina experience ya miaka 15. Kuma nambĩĩa wĩa wa carpentry na welding. Kuma program ya Ujuzi TekeTeke yoka nĩmbundĩtye andũ atano na ngona mekĩte nesa na makakwata skills na ngona simatethya na nĩngwona maendee nesa na mekĩte nesa.
Gavana anazidi kutilia pondo mchakato huo wa kuwahami vijana na ujuzi wa kila siku.
Kwa gavana ni asanti mazee. Hii car wash ni yetu, tuko sote vile tuko mazee. Tukiweza pata zingine kama tano itakuwa iko fiti. Tano tena mazee. Tano tena.
And that is what we call Ujuzi TekeTeke, an opportunity for young people to grow their careers and make themselves useful in this country.